Sisi tutasherekea maisha ya baba yetu. Wewe kama baba yako amekufa, uache kusherekea, uende usherekee baba yako wewe. Jambo la kwanza, sisi kama ODM tuko na party leader wetu sasa ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Dr. nani? Dr. nani? Kuna wengine wanasema ati Dr. Oburu Odinga ni mzee. Kuna wengine wanasema huko Nairobi, mmesikia? Juzi hapa nchi inaitwa Malawi, mnajua Malawi? Wamechagua president ambaye iko na miaka 85. Huko Ivory Coast jana kuna uchaguzi. Walichagua president ambaye ako na miaka 83. Na huko Cameroon jana wamechagua president ako na miaka 92. Dr. Oburu yuko na 82 peke yake. Yeye bado ni mtoto sana. Bado yuko chini kabisa kulingana na hiyo president wengine. Mmesikia hiyo maneno? Sasa wewe kama unaona Oburu ni mzee, wewe chunga asije akaenda na bibi yako. Chunga sana. Uchunge kabisa. Jamaa asipite na mti yako. Jambo la pili, sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi ya 2027. Jambo la pili, baba alituacha katika serikali ya nini? Serikali ya nini? Baba ametuacha katika serikali ya broad based. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Homa Bay Town, Homa Bay County, na kesho tunaenda Migori, ya kwamba wale watu wanafikiri ODM itatoka kwa serikali ya broad based, hiyo ni ndoto, wasije wakangoja na hiyo wako na ugonjwa ile ambayo inaitwa ya fisi, ambaye anangoja mtu mkono ya mtu ianguke. ODM itakaa ndani ya serikali ya broad based mpaka 2027, na hiyo ndio position ya ODM. Sisi ndio ODM na ODM ni sisi. Sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi karibu na baba wetu ambaye ametuacha, Raila Amolo Odinga. Na mimi ni minority leader katika bunge. Na mimi naongea nikijua mimi ni mtu wa ODM. Hatuwezi kufanya tena mchezo ya kupata na pata na potea, karata ya pota na potea. Baba ni mtu alikuwa na maono ndefu sana, na alikuwa anataka chama yake ikue katika serikali ya broad base, kwa sababu alikuwa anataka kusaidia wananchi ya Kenya wapate amani, wapate uhuru, wapate maendeleo na maisha ya wananchi ibadilike. Sasa wewe, wengine wanatusomea hapa, wanatuambia ati oh, ODM haifai kuwa kwa serikali, ODM inafai kuwa opposition. Si wewe ufanye kazi hiyo? Wakati ambaye Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali, si unakumbuka vile alikuwa anapiga sisi asubuhi mapema saa 11 akienda kwa ofisi kuja kupiga watu ya ODM, si mnakumbuka? Sasa sasa ni wakati yake ya kunyoroshwa. Pana cheza na sisi. Sisi sio wajinga, si namna hiyo. Sisi tutajipanga. ODM in 2027 will form the government of Kenya, ama itakuwa part and parcel of the formation of the next government. Hakuna wakati ODM itakuwa opposition tena. Wangapi wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Nione kwa mkono. Ya mwisho, Homa Bay oye! Ya mwisho nataka kusema tena nikiwa hapa Homa Bay ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kitaifa. Ni chama ya ODM ndio inatawala Mombasa County. Chama ya ODM ndio inatawala Kilifi County. Chama ya ODM ndio inatawala Tana River County. Chama ya ODM ndio inatawala Turkana County. Chama ya ODM ndio inatawala Wajir County huko Northeastern. Chama ya ODM inatawala Busia County. Na chama ya ODM ndio inatawala hapa Homa Bay County.
Sasa mtu asifikiri chama ya ODM ni kama vyama hizi vidogo vidogo ya vijiji hapa ya briefcase parties ambayo wanakuja pamoja wanasema wanataka kutengeneza serikali. Hakuna serikali inaweza tengenezwa hapa Kenya bila chama cha ODM. Vyama vingine yote ni ya vijiji. Baba ametuachia machine ambaye itatengeneza serikali, na yule mtu anataka kufanya chama ya ODM ikuwe regional party ama ikuwe tribal party, huyo ndio adui mkubwa ya chama cha ODM. Na sisi tutakufa kwa kufa na kupona, hatutakubali hiyo. ODM mpaka ibaki national party vile baba alikuwa anataka, si namna hiyo? Ya mwisho namaliza kwa kusema Gladys Wanga, chair lady wa chama changu cha ODM, mama wa nguvu, mama ambaye ameongoza sisi, mama ambaye tutasimama na yeye kwa haki, kwa mali na kwa njia yoyote, kwa sababu Gladys Wanga ameonyesha ODM, chama ya ODM, ya kwamba uongozi wa mama ni uongozi bora hata kushinda ya wanaume. Kuna wanaume wengine wako na suruali lakini hawana makende, wanaongea tu, wanaongea tu. Gladys Wanga ameonyesha ya kwamba mama anaweza ongoza, mama anaweza tawala, na mama anaweza peleka county na nchi na sehemu yoyote constituency mbele. Na hapa Homa Bay tunapongeza kama ODM kwa kuchagua wamama. Mumechagua Dr. Eve Obara, Dr. Lilian Gogo, Gladys Wanga, Millie Odhiambo. Sisi Migori tumechagua Fatuma peke yake. Sasa Migori ni pale bure kabisa. Wachague wamama zaidi na Fatuma abaki. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa. Sisi ndio tulikuwa askari ya baba, sasa tutaendelea vile vile baba ametuacha. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Junet.